Inua mikono yako juu. Wastahili heshima na utukufu Kristo, wastahili uwezo na mamlaka yote. Hivi sasa tunapoanza, tunakuomba Roho wako, Roho wako atuamshe, Roho wako afungue masikio yetu, apasue mioyo yetu, apate makao, afanye ushirika na sisi. Kuna watu ambao they are true worshipers. May your spirit worship in them. Lord, send your spirit into our lives. Father, send your spirit into our lives. Mighty God, send your spirit into our lives. Mtu wa Mungu, fungua kinywa chako na uanze kunena na Bwana. Atume Roho wake ndani yako. Kama Roho amewahi ishi ndani yako na akatoweka, maana anaweza akakuacha. Mwambie Bwana, naomba unirudishie Roho. Daudi akalia akasema, ijapokuwa nimelala na Bathsheba, ninaomba mfalme, usichukue roho wako ndani yangu, usitoe roho yako ndani yangu. Daudi akasema, kama sadaka ingeletwa ningeleta, lakini unahitaji sadaka ya moyo iliyovunjika. Maana kwa sadaka nimekosea, nimezini, nimekosea, nimeiba, nimekosea, nimekuacha, nimekosea. Usimtoe roho wako ndani yangu. Bwana, usinipokonye roho wako, usitwae roho wako ndani yangu. I need your spirit. I need your spirit. I need your spirit. I need your Holy Spirit. Somebody just pray. Sitamani niambiwe kitu na mtu. Natamani uniambie kwa nini ulinileta. Natamani nami nianze kuishi. Natamani nami nianze kuishi. Ezekiel 37:6. And I will put my spirit in you, and you shall live. 14. And I will put my spirit in you, and you shall live. Natamani nianze kuishi. Watu ndio wananiambia kule pa kuenda. Ninaongozwa kama kipofu. Ninaambiwa jinsi ya kutumia pesa. Nikizipata zinapotea. Nilipoteza vyote nilivyo navyo. Nilipoteza kipawa, nilipoteza mwito, nilipoteza ndoa, nilipoteza kazi, nimekaukiwa, nimeishiwa. Return your spirit in me. Send your spirit back into me. I am thirsty for your spirit. I am hungry for your spirit. I'm waiting upon you that you may send your spirit. Somebody just pray and pray and pray, and the Spirit of God will not wait longer. He will come upon you. The Spirit of the Lord will not wait longer. In a few minutes' time, the power will be back. Power will be back. Power will be back. Yu wapi aliyekuwa ananena na wewe usiku? Ako wapi? Aliyekuotesha ndoto nzuri yu wapi? Aliyekuwa anakuzungumzia ikifika asubuhi tayari unajua kila kitu, alienda wapi? Macho yako yalienda wapi?
Ungejua chochote kile kinachokuja kuendelea. And that spirit is waiting for you to open your heart, and he will be back. He will be back. Daudi akalia, usinipokonye roho wako. Chukua chochote, chukua Bathsheba, chukua afya, but your spirit, but your spirit. Send your spirit once more upon my life. Baba, tangu nipokonye roho wako nimepotea. Yale nilikuwa ninafanya sifanyi. Yale yalikuwa rahisi kwangu ni magumu. Yuwapi yule roho aliyefanya mambo yakawa rahisi kwangu? Nimepotea kifedha, nimepotea kimaono, nimepotea kwa ndoa, nimepotea. Yuwapi yule roho? Yule roho, mbona nateseka? Aliyefanya mambo kuwa mepesi yuko wapi? Yuko wapi? Yeye ndio namtaka, sio pesa nataka. Aliyefanya mambo kuwa mepesi sio mume mwingine. Aliyefanya mambo kuwa mepesi sio mke mwingine. Aliyefanya mambo kuwa mepesi, your spirit, your spirit, your spirit, your spirit. Amekuwa rafiki yangu siku zote, leo hayuko. Give me back your spirit, oh Lord. Sikuwa nagonjeka ovyo ovyo hadi wakati roho wako aliniacha. Ninagonjeka kama wengine. Nilipokuwa na roho wako nilikuwa tajiri, sikutafuta loan, sikuomba dadangu, sikumuomba ndugu yangu. You are there, the Holy Spirit. You opened my eyes. I could see. I knew everything until my friends, you left me. Holy Spirit, you left me. You left me. Nimekuwa wa kuombaomba, sikuwa naomba watu. Uko wapi roho? Uko wapi roho? Sikuwa mtu wa kusaidiwa, leo nasaidiwa na wengine. Sio pesa nimekosa, nimekukosa roho, nimekukosa roho. Come back to me, come back to me. Mimi nilisaidia watu, leo nasaidiwa. Mimi nilikopesha watu, leo nakopeshwa. Mimi nililisha watu, leo nalishwa. Yuwapi yule roho aliyenisaidia? Yeye ndiye namtaka, sio pesa. Akija niko sawa, akija nimefaulu. Mimi niliombea watu, leo naombewa. Yu wapi aliyekaa ndani yangu? Yu wapi rafiki yangu? Yu wapi?
Ulidanganywa, ulidanganywa na watu. Mtafute huyo roho, atakuja tu, atakuja tu. Mungu ni wa msamaha, atakuja tu, atakuja tu, atakuja tu. Ulipata rafiki akawa mnafiki, akakudanganya, roho hayuko. Ulitolewa uweponi, uweponi, ulipelekwa mahali pakavu. Leo umeishiwa kiroho. He will be back today. He is back today. He is back today. The Holy Spirit, the Holy Spirit, the Holy Ghost, the Holy Ghost. When he comes, everything else will become new. Tazama ya kale yamepita, ninafanya jambo jipya. Tazama ya kale yameisha, nafanya jambo jipya, yote yanakuwa mapya. He will be back today. Baba rafiki, rafiki ndiye alinidanganya, ukaniacha, ukaniacha. Maandiko yanasema na Mungu akasema, nimemuonya Solomoni mara tatu, amekataa kunisikia, sasa namuacha. Je, Mungu alikuonya? Je, Mungu alitumana? Je, Mungu alikuonya kabla ya roho kukuacha? Muite, muite. Au kuwa mtu wa kuombaomba, muite. Alipokuwa na wewe uliwalisha watu, leo unalishwa. Ulikopesha watu, leo unakopeshwa. Uliponya watu, leo watafuta uponyaji. Ulijaza watu roho, leo wajazwa. Muite, he will be back. I need you more. More. Njoo unionyeshe maono ulionionyesha. Njoo tena, njoo tena. Samsoni akasema, Bwana, nijaze roho wako mara hii tu, mara hii tu. Yona akalia akasema, niko mwisho, niko kwenye vilindi vya bahari, nimefunikwa na matawi ya miti ya bahari, niko kwenye miguu ya milima baharini, maisha yangu yamekatishwa, lakini nalimuita Bwana akanisikia, akanisikia. Nikamwahidi akinitoa hapa nitamtolea dhabihu. Mungu akaamuru samaki, mtapike, huyu ni mtumishi wangu, mtapike, huyu ni wangu. Leo hii roho ashuke, mapepo ya kutapike, shida zikutapike. A servant to be born again, servant to be born again, servant.
Safari yako imekuwaje na yeye? Safari yako imekuwaje na Bwana? Safari yako imekuwaje na Roho? Safari yako imekuwaje na Roho? Leo hii tena muite tu, atarudi. Muite tu, hata kama umekosea, kabla Roho kukuacha, ongea na Baba, atabakisha Roho. Hakuna kitu kibaya kama kuachwa na Roho wa Mungu. Hakuna kitu hatari kama kuachwa na Roho. Yeye ndiye anayeponya watu kansa. Akiwa ndani yako kansa haiko. Yeye ndiye anaondoa utasa. Akiwa ndani yako uvimbe wa kizazi hakuna. Yeye ndiye anayepeana ndoa. Akiwa ndani yako talaka hakuna. Yeye ndiye anayetajirisha. Alitajirisha Ayubu. Akiwa ndani yako umasikini haiko. Muite tu, asiondoke, asikuache, usikaukiwe. Pray, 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 pray. God is renewing your spirit and your vision. Renew my heart, O Lord, and let not your spirit depart from me. Baba anaregesha tena maono. When the spirit is back, the vision will be back. When the spirit is back, the vision will be back. God is renewing your vision. God is sending back his spirit. God. Don't depart from me, Holy Spirit. Usiniache Roho. Nimeteseka kipindi ya huko, nimeumia kipindi ya huko. Kaa nami usiku, kaa nami mchana, kaa nami jioni, kaa nami. Watu wakiniacha usiniache. Nikiwa na wewe siko peke yangu. Nikiwa na wewe naelewa vyote, hata bila watu naelewa, bila watu naelewa. Ukiniacha hata nikiwa na watu sielewi chochote. The vision is back. The vision is back. The spirit is coming back and the vision will be back.
Tawale hapa. Roho utawale hapa. Tawala kila nafsi, tawala kila mwili, tawala akili, tawala fikra, tawala mawazo ya watu wako. Roho ushuke ndani ya yule uliyemwacha, rudi ndani ya yule uliyemwacha, rudi ndani ya yule uliyemwacha, fanya makao ndani ya yule uliyemwacha, rudi tena ufanye makao ndani ya yule uliyemwacha. Anza kazi tena, anza kazi tena. In the mighty name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. May the vision be back in the name of Jesus. Power be back in the name of Jesus. Power be restored in the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Vipawa virudi in the name of Jesus. Karama zirudi where the Spirit is back in the name of Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Asante Roho wa Bwana. Asante Roho wa Bwana kwa kusikia kilio chetu. Asante Roho wa Bwana kwa kusikia maombi yetu. Asante Roho wa Bwana kwa kuwa katika ibada hii. Asante Roho wa Bwana kupata makao ndani yetu. Asante Roho wa Bwana kuregesha uhusiano ule uliopotea. Asante Roho wa Bwana kuamsha watu wako mara nyingine. Asante Roho wa Bwana, sio bure wametoka nyumbani, sio bure wanakesha, sio bure wanafunga, sio bure wanashinda hapa, sio bure wameacha kazi wamekuja hapa kwa siku hizi. Asante Roho wa Bwana, asante Roho wa Bwana, asante Roho wa Bwana. Sio bure wako hapa, sio bure wako hapa, sio bure wako hapa. Tawala maisha yao. Thank you, Holy Spirit. Mtu wa Mungu, inua tu mikono yako juu. Bwana Yesu, tamalaki katika ibada hii. Asante ni kwa ajili ya uwepo wako Roho wa Bwana. Asante ni kwa ajili ya kuwa pamoja na sisi. Asante ni kwa ajili ya kututembelea mara nyingine. Asante ni kwa ajili ya kuingia ndani ya watu wako. Asante ni kwa ajili ya mwongozo wako katika ibada hii. Without the Holy Spirit there is no service. Without the Holy Spirit there is no life. Roho wa Bwana, tunasema ni asante. Asante kwa ajili ya kuwajaza watu wako. Asante ni kwa ajili ya kuingia ndani yao.
Asante kwa ajili ya mwongozo mpya ambao unapeana kwetu. Kuanzia sasa utawale, kuanzia sasa renew your power in us. Kuanzia sasa uwe rafiki wa kweli siku zote za maisha yetu. Asante ni kwa sababu umesikia. Asante kwa sababu umekubali kuwa pamoja nasi. Sifa na heshima zikurudie Kristo. In Jesus mighty name we pray. Amen. Unaweza mpa Yesu makofi mazuri.